OSHA Tanzania, tunakuhakikishia usalama kazini na afya imara. Tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, YouTube channel OSHA TV Online, WhatsApp 0735757675. Tovuti yetu ni www.osha.go.tz. Barua pepe info@osha.go.tz. Pia tunapatikana, piga simu bure 0800110091 au 0800110092. Sisi ni nani? Sisi ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Nikukaribishe sana popote ulipo mpenzi mtazamaji wa OSHA TV Online. Karibu moja kwa moja katika makala hii fupi ambayo leo inatuangazia kikao kazi kilichoweza kufanyika katika ofisi za OSHA kati ya wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali pamoja na management ya OSHA, huku lengo kuu ya kikao kazi hicho ni kuweza kufahamu majukumu ya misingi ya OSHA. Ninayekuletea makala hii fupi ni mimi Francis Vitus, karibu.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Mimi naitwa Angela Mang'enya, ni mhariri kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kuhudhuria kikao kazi kati ya wahariri pamoja na OSHA. Kwa kusema ukweli, OSHA leo imetufungua mawazo yetu na imetupa mwelekeo mzuri wa jinsi ambavyo imeanza kutekeleza kazi zake, lakini hasa katika kuboresha kazi zake. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunaifahamu OSHA lakini pengine ni kijuujuu. Lakini kwa sasa tumeona kwamba kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika, na sasa kwa kweli tumeona kabisa kama OSHA ina uwezekano mkubwa wa kuisaidia serikali katika kututoa mahali pamoja na kutupeleka katika sehemu nyingine, hasa katika uchumi wetu wa viwanda. Sisi tulikuwa hatufahamu vitu vingi na operation nyingi ambazo zinafanywa na OSHA wakati wanapokwenda katika viwanda vya aina mbalimbali, wanapokwenda katika sehemu mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo tumepata kufahamu vitu vingi, tumeuliza maswali mengi, tumejua kwamba kumbe gharama sasa hivi zimeshushwa, hata zimekuwa ni chini. Kwa hiyo sasa hata wale waajiri ambao wanafuatwa kwa ajili ya kwenda kufanya operation za kwenda kukagua katika sehemu zao za kazi, wasiwe na wasiwasi na wasiwe na wawe wana ushirikiano wa kutosha, watoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu hiki kitu kinachofanyika kwa kweli ni kwa niaba ya nchi yetu na ni kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hilo jambo nimeliona kwamba ni la msingi sana, lakini pia ninasisitiza kwamba hivi vitu viweze kupata ushirikishaji wa hali ya juu, kwa sababu hivi vitu vingi hatukuvifahamu kwa sababu kutokana na kwamba tulikuwa hatuko pamoja sana. Nadhani OSHA wakati wanafanya operesheni zao walikuwa hawakushirikisha sana labda wahariri na nini, kwa sababu sisi ndio watendaji wakuu wa vyombo vile vya habari, na sisi ambao ndio tuna waandishi wetu tunawatuma kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Kwa hiyo wanapofanya vitu kama hivi, mara nyingi wao wanashirikisha wahariri ili waweze kutuma watu waaminifu waje kufanya hizi kazi. Kuna kipindi ambapo pengine labda OSHA amefanya kazi na watu na wakawa hawawajui ni wakina nani, na zile taarifa zao zikawa hazikutoka katika mwelekeo ule unaotakiwa, na pengine nyingine hazikutoka kabisa. Lakini najua kabisa katika kushirikishana hivi na kutumia wahariri, basi hizi taarifa zetu zitakuwa zinatoka vizuri na tutakuwa tunaendelea katika mashirikiano yetu ya kawaida.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Kwa jina naitwa Manyerere Jackton, ni naibu mhariri mtendaji wa gazeti la Jamhuri. Ya kwanza mimi niwashukuru na kuwapongeza sana OSHA kwa hiki kikao kazi cha muda mfupi lakini chenye tija. Vikao vya namna hii vinatusaidia sisi wahariri sio malaika, hatujui kila jambo. Kwa hiyo na sisi kama wahabarishaji wakuu wa wananchi Ni sharti kwanza tuwe tunafahamu mambo vizuri kwa undani, ili zile taarifa tunapokuwa tukizifikisha kule, basi ziwe ni taarifa za uhakika na tujue nini cha maana tunachowapa wale wananchi. Sasa kwa OSHA ni taasisi kubwa yenye umuhimu wa kipekee katika uhai wa wafanyakazi wa Tanzania, lakini katika mustakabali mzima wa swala la uchumi, kwa sababu uchumi ni nguvu kazi ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na afya njema, mazingira ya kazi yanapokuwa mazuri, ndio hiyo tija inapokuwa ikipatikana. Sasa utaona kwa muda mrefu kidogo hata sisi wenyewe tukiri kwamba wahariri hatujaingia kiundani kuifahamu vizuri OSHA. Sasa kwa uongozi tunaoona upo OSHA na kwa msukumo na kwa nguvu mpya waliokuja nayo, imani yetu ni kwamba vionjo kama hivi vya sisi kupewa elimu wahariri na waandishi kwa ujumla wake vitasaidia kuitangaza kwanza OSHA ni nini na kutangaza majukumu yake na wananchi waifahamu, lakini sio wananchi tu, hata viongozi, kwa sababu kumekuwepo kauli kidogo za kuonyesha pengine labda OSHA si muhimu kihivyo. Sasa tunasema kwamba kwa kuielewa, kwa elimu tunayoipata na kwa jinsi tunavyoelimishwa, tunaona kwamba OSHA ni chombo muhimu sana.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Naitwa Jennifer Sumi, natoka Azam Media, niko kitengo cha online mitandaoni. Kikubwa ambacho tumekipata katika kikao hiki, kikao kazi cha OSHA na wahariri wa habari, ni kwamba kwanza tumeweza kujua kazi za OSHA kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko, kulikuwa na mfuko wa kukompensate wafanyakazi, alafu kuna wale ambao wanaitwa mabwana afya na mabibi afya ambao pia nao kazi zao zilikuwa zinaonekana kama ni mnalingana, lakini kwa leo tumekuja kujua kwamba kumbe OSHA wanadili zaidi na wafanyakazi wa sekta zote, na pia tumejifunza mambo mengi kuhusiana na mazingira, ukaaji katika viti vyetu ofisini. Tumejifunza pia kwamba masuala hata ya mwanga, kelele, vyote hivyo vina athari kubwa kwa mfanyakazi, na kwamba mfanyakazi mwenyewe anatakiwa kuzijua hizo athari, lakini pia mwajiri anatakiwa kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji kazi wa mfanyakazi wake ili aweze kupata mafanikio au kupata productive ambayo itakuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Hicho ndio kikubwa zaidi. Lakini vile vile tumeweza kuwashauri mawili matatu kuhusiana na kwamba OSHA wengi, kama nilivyosema awali, kwamba kuna mkanganyiko. Kwa hiyo sasa ni wakati umefika wa OSHA kujitangaza na kujipambanua kwamba wao ni kimbilio la wafanyakazi wengi, kwa sababu wafanyakazi wengi hawajui haki zao katika maofisi. Mtu anapewa kiti, anakalia, anapata matatizo, anaenda kujihudumia, lakini hajui kwamba kumbe sababu labda ni ile kiti. Au mwingine amefanya kazi kwenye mazingira magumu ya kelele, mavumbi, lakini hajui anapopata matatizo aende wapi au atoe taarifa wapi ili asaidike akapate huduma. Badala yake anakimbilia kujihudumia mwenyewe, na mwisho wengine wanaisha kuacha kazi kabisa, wakisema mimi siwezi kufanya tena ile kazi kwa sababu ninaumwa. Kwa hiyo kwa leo tumejifunza mengi, na nafikiri ni muendelee kufanya hivyo na muendelee kutoa elimu kwa jamii kubwa, kwa sababu wengi hawaelewi kwamba nyinyi ni muhimu zaidi katika mazingira ya maisha yao na kazi kwa ujumla.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Mimi ni Neville Meena, ni mwandishi wa habari na katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Tumekuwa na kikao kazi na OSHA leo Jumamosi. Ni kikao cha saa chache, lakini ambacho kimekuwa na kwa manufaa makubwa. Waingereza wanasema very productive. Very productive haimaanishi kwamba kila kitu tumeweza kukifahamu leo, hapana. Ila kwa muda huu tumeweza kujua OSHA wanafanya nini na wana uhusiano gani na maisha ya Watanzania, kwa sababu jambo la msingi ni kwamba taasisi yoyote iwe ya umma ama binafsi lazima iwe na uhusiano na maisha ya watu. Ni jambo la muhimu sana. Sasa tumejua kwamba kuna nafasi kubwa sana kwamba OSHA una nafasi kubwa sana kwa wafanyakazi. Kwanza wafanyakazi wa umma na wafanyakazi wa sekta binafsi, lakini pia wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi.
Kwa maana kwamba wako watu waliojiajiri ambao wanafanya kazi katika mazingira ambayo ili waendelee kufanya kazi, na kwa sababu wao maisha yao yanachangia uchumi wa nchi, kwa maana ya wao katika familia na maisha mengine, kwa maana ya taasisi za kodi, na hivyo lazima wawe salama ili waweze kuendelea kuwepo. Kwa hiyo imekuwa ni kikao muhimu sana, na unaona wahariri ama waandishi wa habari ni watu ambao wanakaa katikati ya taasisi fulani, iwe ya umma ama binafsi, na serikali kwa upande mwingine, ambako kuna watungaji na watekelezaji wa sera, kwamba OSHA kupitia wahariri wanaweza kuwaelimisha Watanzania kuhusu kazi wanazozifanya, manufaa ya kazi wanazozifanya na faida ya wale wahusika kutekeleza matakwa ya sheria ya usalama kazini.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sija.
Leo tulikuwa na kikao tunaita, tumekiita kwamba ni kikao kazi kati ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, ambapo jumla ya washiriki 38 walijitokeza katika kikao hiki. Lengo kubwa ilikuwa ni kubadilishana uzoefu, lakini kuelimishana kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo OSHA imekuwa ikitekeleza kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2003 ya usalama na afya mahala pa kazi. Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni uelewa mdogo miongoni mwa wadau wetu, na kwa kutambua mchango mkubwa ambao tasnia hii ya habari inayo, ndio maana tuliona tuwashirikishe ili wao kwanza wapate elimu ya namna gani ambavyo sisi tunatekeleza majukumu yetu katika kusimamia nguvu kazi ya taifa, na vile vile waweze sasa kujua hata watakaporipoti masuala ya OSHA basi wanaripoti katika mustakabali gani. Kama nilivyosema kwamba changamoto kubwa ni uelewa miongoni mwa wadau, na kumekuwa na mkanganyiko kuhusiana na taasisi mbalimbali na mwingiliano wa majukumu. Kwa hiyo tukaona kwamba hili tulifafanue vizuri, tuliweke vizuri, ili wadau wetu hawa ambao wana wajibu wa kuelimisha umma kupitia magazeti, kupitia vyombo mbalimbali vya habari waweze kuelewa, na wao watakuwa walimu wazuri sana inapofika kwenye kuifahamisha umma kwa ujumla. Na sisi tumeambiwa kwamba tuna vitu vingi sana ambavyo tumefanya kwa siku za karibuni, hasa ukizingatia nchi yetu inajenga uchumi wa viwanda. Mchango wetu ni mkubwa sana kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa inalindwa, na OSHA ina ushiriki mkubwa sana katika miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati, ujenzi wa reli, ujenzi wa miundombinu yote ambayo ipo. Miradi yote hiyo ambayo mnaiona imesajiliwa na miradi yote hiyo imekaguliwa. Na kwa nini tunaisajili? Kwa nini tunaikagua? Tunafahamu pale kuna wafanyakazi wanafanya kazi. Wale wafanyakazi wanatakiwa walindwe, usalama wao na afya zao. Na hii inahakikisha kwamba miradi ile itatekelezeka kwa wakati, lakini ikiwa na kiwango bora, kwa sababu inatengenezwa na nguvu kazi yenye afya na nguvu kazi ambayo iko motivated, yenye ari ya kuhakikisha kwamba kazi ile inafanyika. Na ni mengi tu mengi tumezungumza, na tumekubaliana kwamba semina hizi zitakuwa ni za mara kwa mara ili wazidi kupata ufahamu wa masuala ya usalama na afya, hasa kwa kutambua umuhimu wa chombo hiki katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya taifa na kutekeleza mipango mbalimbali ya taasisi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, tumewashirikisha wahariri, tutaendelea kushirikiana na wadau wengine mbalimbali ili kuhakikisha watu wote kwa ujumla wanaelewa kwamba OSHA ni nini, ina dhamana gani na ina jukumu gani kubwa katika kumlinda mfanyakazi. Sehemu za kazi zinatakiwa zifanye kazi kwa tija. Hicho ndio kitu ambacho kinakosekana katika sehemu nyingi za kazi, kwa sababu waajiri wengi wanaangalia faida, hawaangalii tija. Kwa hiyo kumtunza mfanyakazi, kuhakikisha mfanyakazi yuko katika mazingira salama, vyote vinaonekana ni gharama katika uendeshaji. Lakini mtu anasahau kwamba rasilimali ya kwanza ni yule mtu anayefanya kazi katika sehemu ile. Utashangaa mtu analeta mtaalam kutoka South Africa kwa ajili ya kuservice mtambo, lakini mfanyakazi ambaye anafanya kazi hapo hajapewa hata vifaa kinga, anafanya kazi katika mazingira hatarishi. Hili ni swala ambalo sisi tunalisimamia na sheria yetu iko rafiki sana, kwa sababu kumekuwa na kelele kidogo kwamba OSHA wanafanya kazi kama askari. Nataka niwahakikishie wadau wetu kwamba
OSHA tumebadilika, hatufanyi kazi kama askari, tuna approach za kirafiki za kuelimisha zaidi kuliko kwenda kupiga faini au kufanya mambo ambayo yanakwaza katika upande wa sehemu ya mwajiri.
Hey, yeah. Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sijazwe simanzi, Tanzania ya viwanda ifikiwe. Basi kamwambie baba na umwambie na mama, OSHA kwetu ni salama.
Natakiwa mpaka laptop.
Hey, hey, hey. Basi umwambie baba